Taratibu.
Kwa hiyo sisteri ndo naenda kwa mtaalamu.
Tutakukuta baadaye Mwenyezi Mungu akijalia.
Ah, poa.
Baadaye basi.
Ah, poa bro.
Taratibu kaka, utapona.
Nanga milango.
Odi! Odi Kilingeni.
Karibuni.
Aya, asante.
Piga magoti, weka hela mizimu hapo. Piga magoti, wekeni hela mizimu hapo. Acha!
Hii hapa mtaalamu wangu.
Ah, ongeeni shida yenu.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Kakaangu kama unavyomuona anasumbuliwa na tatizo la macho mekundu. Tumezunguka mahospitali yote lakini hatujapata msaada. Tumekuja kwako, tunaomba utusaidie mtaalamu wetu.
Tatizo lenu limeisha. Na dawa nimepokea toka sasa hivi kwa mizimu, wameleta dawa. Subirini nikupeni. Ila mfuate masharti, msije mkakosea tukalaumiana.
Haina shida baba.
Unaziona hizo?
Ehe.
Inabidi apake machoni wakati wa baridi na zingine hawa anatafuna kutwa mara tatu.
Mtaalamu wangu, hakuna dawa nyingine zaidi ya hii?
Nishasema dawa ni hiyo, kwa hiyo sitaki kunipinga pinga.
Dada, dawa gani?
Eti pilipili.
Pilipili pilipili gani za kwa mganga au pilipili gani?
Anasema ni dawa. Zile pilipili tunazokulaga kwenye mboga jamani, zile kali. Hizi hapa kakaangu.
Wewe mganga uko timamu kweli wewe?
Acha. Nipa timamu, kwa hiyo hizo dawa ndio mnabidi mtumie, la sivyo na wageuza vyura.
Hamna mtaalamu wangu, tusaidie tu kwa hili.
Shika na hizi. Atakuwa na meza kutwa mara tatu. Homa yake imekatika hapo. Hakuna tatizo tena. Nimemaliza. Mnawezekana mkaenda.
Mganga, naomba pilipili.
We pilipili ya nini?
Dawa yangu.
Dawa yako ya nini? Kausha.
Dada, naomba pilipili.
Usimpe huyo ana kichaa.
Dada,
Hii hapa.
Usimpe.
naomba pilipili. Mganga yuko wapi?
Usimpe.
Mganga yuko wapi?
Usimpe.
Mganga yuko wapi?
Ananikaba huyu.
Hapana, ngoja kwanza.
Msipe pilipili.